Fanya jeuri, ukenda fanya jeuri, mwenetu wapigwa kama kengele.
Je, mwanaume nimekuvumilia sana. Huna lolote, huna chochote. Yaani bado nakuvumilia afu unaona mimi kama vile mpuuzi, si ndio? Sawa, si unataka niondoke, naondoka.
Mwisho wa tatu sikia, madili dala madufe, mwisho wa nne uhuni, uhuni si jambo jema. Vijana wa mitaani wasende kukudanganya, vijana wa siku hizi hongo lao si kanuni, yule shilingi 60, huyu kipande cha mbuni, watakufunza uhuni, mwisho anakusimanga.
Majasho, Majasho.
Naam.
Hivi we baba, toka muda mrefu wote huo pesa yangu na ratiba ya kunilipa au ndo umeshanidhulumu?
Tanilia lazi, nilikuwa sipo katika ile jiji. Ushaona? Nilisafiri kidogo kwenda zangu kijijini kwetu. Na ila kwa sasa hivi nisharudi, hela yako nitakutafutia, nitakupa siku mbili hizi.
Mnasema hivyo hivyo. Wangapi wameshatudhulumu au mnavyoona sisi tunatembea kuna jua tunalizika?
Au ni matapeli, lakini mimi dadangu siwezi nikakutapeli. Hela yako nitakupa siku mbili hizi kama nilivyokuahidi. Ipo.
Na ingekuwa mwenye imani ungenilipa. Imeshapita miezi mingapi hujanipa hela yangu?
Usijali.
Nakupa onyo. Nakupa ndani ya wiki hii. Yaani kuanzia saizi mpaka wiki inayokuja niwe nimepata hela yangu. Nisipopata hela yangu tutaonana wabaya. Usitegemee mimi nakaa na zula kuna jua napenda sipendi.
Usiwaze. Usiwaze dadangu.
Mpaka siku itofika siku ya leo nahitaji pesa yangu, na usiponiletea pesa yangu ama zangu ama zangu.
Tusifike huko dadangu, nitakupa tu hela yako, usijali.
Hey, karibu.
Asante Zaba.
Nzuri. Karibu.
Asante.
Vipi ndugu wangu? Zatoka jana.
Njema.
Ehe, vipi nilivyokuacha?
Ulivyoniacha ndugu wangu. Weka tuweke. Weka tuweke. Kuja kutamaki asubuhi.
Usiniambie.
Wale vijana watu watatu ulioniacha nao mezani, wote nimekuta niko nao kitandani upo.
Ehe, basi tugawane maokoto.
Tugawane. Mwenzio jana wewe nilikuwa kwa siku ya hatari. Hapa kichwa kinauma, kinatafuna. Sielewi nafanya nini.
Nakushangaa sana. Kwani unawaza nini? Pitusi zipo dada? Unakunywa, una flash. Unakaa zako siku hizo mbili. Unanielewa vizuri? Siku hizi kuzaa sio habari ya mjini.
Ndio maana ninachokupendea ndugu wangu, kwa sababu mambo yako ni moto moto, hayapoi wala halalagi.
Ah, naachaje? Naachaje kwa mfano? Sasa ndo hivyo.
Ah, mimi nishakuelewa. Naona ulikuwa unatoka, ulikuwa unaenda wapi?
Dada we. Hey, nimepata simu moja tu hapa. Nenda zangu huko Kigamboni.
Wacha wewe. Basi ukipata jibaba huko naomba unitaarifu.
Kwani naachaje? Udugu wangu mwenyewe. Ah, lako langu, langu lako.
Wacha wewe. Mimi nitajua jinsi ya kufanya ili nije dili naye.
Hata usijali. Hapo hata usijali ndugu yangu.
Haya.
Mimi ndo natoka.
Haya bwana, utanikuta nyumbani.
Poa.
Hamna shida, mimi nimo ndani, wewe safari njema.
Haya, poa.
Lengo la kuwaita hapa wanangu ni swala moja tu, hasa hasa ni wewe Janet. Ndoa ni maisha marefu na ndoa inahitajika uvumilivu. Katika heshima ni kumheshimu mume wako na uvumilivu katika ndoa. Sasa nakupa muda wa siku 3 urudi kwa mume wako. Neema, tumeelewana hapo? Tukija kwa Twin B, Lini nao utaoa?
Baba, nafikiri hilo jambo ni mwenyewe naliwaza sana. Kifupi nipo nalifikiria. Kwa hiyo hivi karibuni takushirikisha kwamba ni jinsi gani tufanye.
Sawa sawa. Kwa sababu wewe na dada yako kama laiti nisingemuoa mama yenu, hivi nyinyi mngezaliwa? Nakupa katika mwezi huu mmoja. Unatakiwa wewe uoe. Si tumeelewana hapo? Ndoa ni muhimu. Umeshamaliza. Timiza wajibu wako na utimize yale tuliyokubaliana.
Sawa baba.
Sawa? Asanteni wanangu.
BF.
Hey, karibu.
Hey, asante mambo.
Poa, habari ya siku.
Poa, uko poa?
Jamani, poa poa rafiki yangu, karibu.
Yaani mimi maisha yangu sasa hata sielewi jue. Yaani nyumbani hanitaki baba, huyo mume wangu ndo sitaki hata kumsikia wala hata kumuona. Na sisi ngarudi kwa jumba, unamjua alivyo kwanza yule. Hatuendani hata kidogo. Kwanza mimi nilivyo naye hata haviendani. Kwa hiyo nimekuja shoga yangu ni shauri.
Shoga.
Wewe acha tu kulazimishwa tu kwake wanaume.
Yule mwanaume takataka. Nilikuwa nashinda tu kukwambia kwa sababu uko ndani ya ndoa.
Tena kichaa kabisa. Kwa hiyo unanisaidiaje? Maana mimi hata sielewi. Nishachoka ya maisha.
Sasa sikiliza. Hapa nakukaribisha, karibu. Kitu kimoja. Kama utakiweza, kama ukiweza shauri yako.
Niambie hicho kitu. Kuna kitu ambacho nitashindwa kukiweza mimi unavyonijua?
Nakuelewa vizuri my dear. Sasa sikiza. Hapa mjini hakuna cha bure. Kila kitu ni pesa. Simu moja tu shilingi 50,000. Unanisikiza vizuri? Simu moja tu shilingi 50,000.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Kwani unashinda hapo kunielewa? Shoga yangu, Jumbe amekufubaza. Tena akakufubaza kweli kweli. Pole. Nione mwenzako. Napeta mjini. Sawa? Kwa hiyo hiyo kazi ambayo unaona wewe kudanga uwezi. Sawa, unaona? Sio unaniona vizuri au bado? Jishikilie mwanamke.
Kwa hiyo unanishauri nini?
Ndio ninachokushauri kwamba hivi. Kudanga ndo habari ya mjini. Si unanielewa?
Kwa hiyo unanishauri nikadange?
Ha, unachelewa wapi? Ndio. Nilikuwa tunashindwa kukwambia kwa sababu uko ndani ya ndoa. Siku hizi usingomaza ndo habari ya mjini. Maisha ni kudanga. Simu moja tu shilingi 50,000. Si unanielewa?
Kwa hiyo ndo nidange, unanishauri nidange?
Sasa nachelewa wapi? Ndo maisha ya mjini, hiyo ndo habari ya mjini. Sawa?
Haya sawa, nimekuelewa. Basi.
Utaweza? Kama uwezi hapa kwangu hapa, kama uwezi hapa kwangu hapa kufai.
Nitafanyaje sasa? Sasa nitafanyaje? Inabidi tu nifanye tu hivyo.
Sawa? Karibu.
Haya.
Heshimu ndoa yako, usende fanya jeuri, ukenda fanya jeuri, mwenetu wapigwa kama kengele.